Mchana wa leo pia tunapiga darubini utendakazi wa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Ni ofisi iliyo chini ya darubini kufuatia tetesi kwamba afisi hiyo imetumika kuendeleza makabiliano ya kisiasa kati ya serikali na upinzani. Tetesi za hivi karibuni zinajiri kufuatia kutupiliwa mbali kwa kesi dhidi ya wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya waliohusika katika maandamano yaliyofanyika wiki zilizopita. Anaarifu mwanahabari mwenza Brian Obuya.
Japo maji ya moto hayachomi nyumba, mkuu wa mashtaka ya umma anajipata pabaya kupambana na tetesi za kupokea amri kutoka afisi za kisiasa ikiwemo Ikulu katika kuendesha kesi. Ni maswali ambayo Haji amelemewa nayo hapo awali, lakini ya hivi sasa yanatokea baada ya Noordin Haji kuonekana kushurutishwa na Raila Odinga kuwaondolea mashtaka wafuasi na wanasiasa wa mrengo wake.
In accepting the call for dialogue, we ask that all arrests and prosecutions related to our demonstrations be stopped with immediate effect.
Chini ya saa 24 baada ya matakwa hayo kusomwa na Raila Odinga, Noordin Haji akawaondolea mashtaka wanasiasa hao. Haji akatilia shaka uchunguzi wa polisi na uamuzi wake wa kuwafungulia mashtaka.
Had the political status not changed, then it means that the people who got their freedom could have not gotten their freedoms. They only got freed because of the political wave.
The mere fact that there is a political process ongoing should not mean that charges are automatically withdrawn. Because if they're automatically withdrawn, it means that the DPP has received political directions.
DPP alionekana kukubali wazi kuwa ofisi yake inaweza kutumika kisiasa.
And I think for ordinary Kenyans, they are wondering, do ordinary citizens have the same benefit of having their cases withdrawn very quickly?
Viongozi ambao mashtaka yao yalitupiliwa mbali ni seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, mbunge wa Kilifi Kusini Richard Ken Chonga na Amina Laura Mnyazi wa Malindi. Wengine wakiwa George Yogo Obure na Esther Oromi. Walishtakiwa kwa madai ya kukiuka sheria na kuhusika kwa maandamano haramu na hivyo kusababisha uharibifu wa mali. Kutupiliwa mbali kwa kesi hizo kukionekana kuweka wazi jinsi afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma inavyohusishwa katika kesi za kisiasa. Ikumbukwe na wala isisahaulike kwamba tangu William Ruto na Rigathi Gachagua kutoa mamlaka ya uongozi, ofisi hiyo ya Noordin Haji imetupilia mbali kesi si haba zilizowalenga baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa rais. Haji aliwahi kuashiria kuwa aliwashtaki aliyowaokoa kufuatia shinikizo kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa DCI George Kinoti.
Is it possible that there are prosecutions that are currently being instituted through the current political malice, or there are some people who are still being erroneously being prosecuted because they are not bending to a particular directions and ought to be released? So we are now at a point whereby we suspect each and every prosecution, and it is presumed political until proven otherwise.
Sasa mustakabali wa ofisi ya Noordin Haji, ubora wa kazi yake na maamuzi yake upo njia panda. Wakenya wakibaki kutojua iwapo wanaweza kumwamini jasusi huyo wa awali kuendesha afisi kama ile bila kukoleza mwingilio wa Ikulu, serikali au hata upinzani. Brian Obuya, NTV.